Nazungumza hapo, lakini siri wanawake kuwapa wenza wao zawadi hizi siku ya Valentine, lakini pia kwenye maisha ya kawaida. Yani ni kama tulikaaga kikao wanawake tukakubaliana kwamba kama una mpenzi wako ukitaka kumpatia zawadi, vitu vya kumpatia ni soksi hivi, viboksa, vinguo vya ndani hivi ambavyo viko cheap, yani viko ni affordable price. Socks ukichukua labda pea tatu za bukubuku 3,000. Haya, ukaenda mbali labda ukasema hata uchukue zile za buku mbili buku mbili 6,000. Ukichukua hivi viboksa hivi, ukichukua vile ambavyo viko packed kabisa labda 9,000 au 10,000. Kwa hiyo katika 20,000 unampa kabisa dozen ya soksi, lakini pia kidazeni kimoja cha hizi boxer. Yani ni hivi waga hatuoni zawadi nyingine za kuwapa hawa watu wetu, na kuna kitu hapa hakijawekwa: saa, mkanda, soksi, hizi boxer. Yani ndo piga ua mwanamke yoyote ambaye yuko kwenye mahusiano na mtu wake lazima ahakikishe anamnunulia hivi vitu. Na niliona kuna clip moja watu walikuwa wanapeana zawadi, yani mdada yuko na wenzake wanaume, akawa na test kwamba kuelekea Valentine utapewa zawadi hii. Wanaume wakawa wanakataa, wanasema kwani hamuonagi vitu vingine? Mbona sisi tunajitahidi, tunawapa magari, tunawapa labda tunawanunulia simu, tunawanunulia vitu vya thamani, lakini nyie katika kujisachi kwenu kote kule mnaishia hapa. Na hii haijalishi mwanamke ana pesa ana pesa, kama sio boxer, soksi, basi viatu, mkanda, saa, tumemaliza. Huwa hatunaga mambo mengi. Sasa Mwananchi Tanzania wamekwambia siri wanawake kuwapa wenza wao zawadi hizi. Na unaweza ukasema labda watoto wa kike hawana hela sijui na vitu vingine kama hivyo, lakini wapo wanaume ambao pia hawana hela na wanajitahidi kweli kweli. Yani nijue kwanza mpenzi wangu anataka kitu gani. Unajua unapopeleka zawadi kwa mpenzi wako, though haimaanishi kwamba kila wakati utapeleka kile ambacho yeye anakipenda, lakini at least ujue kwamba mpenzi wako anapenda vitu vya aina gani. Ukishajua anapenda vitu vya aina gani, itakusaidia unapopeleka zawadi anaipokea kwa moyo mkunjufu. Lakini pia wakati mwingine usipojua unaweza ukapeleka zawadi ambayo yeye tayari yuko nayo. Kwa hiyo kuwa na vitu viwili ndani ambavyo vyote vinafanana inakuwa sio mchongo. Pia jitahidi sana kujua mpenzi wako anatamani kuwa na kitu gani. Ukishajua mpenzi wako anatamani kuwa na kitu gani, inakuwa ni rahisi sana. Unajikuna pale mkono unapoishia, unampatia hiyo zawadi.